Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada hayo, ndugu zangu mnaofuatilia ukumbi wa masuala na majibu katika Faidika na Mawaidha, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi cha leo kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa, yaliyo mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale ambayo ametuelimisha, na atujalie Subhanahu wa Ta'ala pamoja na wenzetu walioasisi ukumbi huu na wanaosimamia na kuendeleza ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Kisha kabla hatujaendelea katika kunukuu kauli za maulama kuhusiana na masuala ambayo mmetutumia, kuna ukumbusho ambao nilikuwa ni ukumbushe katika wiki iliyopita, lakini Mwenyezi Mungu kadiria nilighafilika mpaka kipindi kikamalizika sikukumbuka. Nao unahusiana na suala lililokuwa limeulizwa juu ya huduma ya simu. Inapokuwa mtu anatumia simu halafu akaambiwa umetumia kiasi kadha na salio lako ni kiasi kadha na umepewa kiwango fulani cha pesa kutoka katika shirika la simu, kwa maana kama umeongezewa katika salio lako kiasi fulani cha pesa. Na hili swala kwa kwetu lilijibu kwamba ikiwa itakuwa kiwango kilichoongezwa ni kiwango ambacho hupewa kila mtu aliyetumia simu katika wakati huo au katika kipindi hicho, kwa sababu kama ni kupewa nyongeza kutokana na kwamba matumizi yake yanastahiki kupewa yeye upungufu katika gharama za utumiaji wa simu. Tukasema ikiwa hali ni kama hiyo, ni kama mtu kwenda dukani akaambiwa sasa hivi kuna ofa au kuna maanake kipindi ambacho bei zinapunguzwa, ili kushajiisha wazabuni au wanunuzi wanunue zile bidhaa katika kipindi kile. Kwa hiyo tumesema kwamba ikiwa ni hali kama hiyo, kila mmoja mwenye kutumia simu katika kipindi hicho ambacho wanapewa zawadi, anapewa zawadi hiyo bila kwamba pana bahati nasibu na kuchaguliwa baadhi tu wakapewa wengine hawapewi. Tumesema ikiwa hali ni hiyo, basi inafaa kwa mujibu wa maneno ya wenye ilmu, kwa sababu ni sawa na kupunguziwa thamani ya kitu kila mnunuzi katika kipindi fulani anapokwenda dukani. Lakini ndugu yangu Sheikh Juma Al Mazrui akaninabihisha kwamba kwa kweli kuna sura nyingine ya suala hili, nayo ni kwamba watu huwa wanatumiana pesa kwa njia ya simu, hususan katika nchi za Afrika Mashariki, huwa watu wanatumiana pesa kwa njia ya simu. Kwa hivyo ikiwa suala lenyewe linahusiana na kutuma pesa pahali halafu mtu akapewa nyongeza, basi bila shaka hilo ni tofauti, ile hukumu yake ni tofauti, kwa sababu mtu kutoa pesa halafu wewe ukalipwa zaidi kuliko ulivyotoa, hiyo bila shaka inakuwa ni riba. Na kwa ajili hiyo akanikumbusha kwamba niombe mwenye suala aliweke wazi suala lake. Je, nakusudia kupelekeana pesa kwa njia ya simu ndio akapata hiyo nyongeza anapotuma pesa, au anakusudia kutumia simu halafu akapunguziwa Gharama ya matumizi, jambo ambalo anafanyiwa kila mmoja mwenye kutumia simu katika kipindi fulani ambacho ndani yake kuna mapunguzo hayo ya gharama. Kwa ajili hiyo tunamuomba alikuwa ameuliza swala aliweke wazi. Ikiwa ni vile alivyouliza kama tulivyosema, hiyo inakuwa haina neno ikiwa watu wote wanapunguziwa gharama katika kipindi hicho, sio kwa kuchaguliwa baadhi kwa njia ya bahati nasibu, vinginevyo itakuwa vile vile haifai. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo tanbihi ilikuwa niitoe katika kipindi kilichopita, lakini nimesahau. Kwa hivyo leo nimeona ni wakati muwafaka kuitoa awali ya kipindi. Wallahu alam. Kisha tutaendelea katika masuala ambayo yametufikia baada ya muda mfupi.